Ukilijua tatizo ni nusu ya kulitatua. Hata madaktari kama wako hapa wanakubaliana na mimi. Mgonjwa anayejua ugonjwa wake akajieleza vizuri kwa daktari, wanasema ni nusu ya matibabu yake. Na mgonjwa asiyejua ugonjwa wake, maelezo yake ni mabaya, wanasema pia ni nusu ya kifo chake. Unajua kwa nini? Utapewa dawa ambazo sio za kwako. Wewe unakuuliza unaumwa nini? Unasema ndio maana nimekuja hospitali muniambie naumwa nini. Hebu tupe angalau dondoo kidogo ili tujue pa kuanzia. Usiku silali, naumwa. Nini kinachouma sana? Si ndio maana nimekuja mnisaidie kinachoniuma sana. Sasa mwisho wataanza kushughulika na vingine wakati kuna tatizo kubwa. Amen. Maelezo ya mgonjwa yaliyo sahihi ni nusu ya matibabu yake. Maelezo yako mazuri yanaonyesha unalijua tatizo. Siku moja nilisema mwenye tatizo asipojua kwamba na tatizo, kule kutokujua kwamba na tatizo lile ndio tatizo kubwa kuliko tatizo lenyewe. Kama una shida alafu hujui kwamba ulionayo ni shida, kule kutokuijua shida yako ile ndio shida kubwa kuliko shida yenyewe.